هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Kwamba bwana, kipindi hiko kumbuka ilikuwa imepita tarehe 27 ya mwezi wa pili, kipindi ambacho watu wengi sana zaidi ya watu 27 nakumbuka walikuwa wamepigwa risasi kwa sababu ya maandamano ya kisiasa ya kafu.
Kipindi cha Mkapa.
Yes, ilikuwa ni kipindi hiko, na kule ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anatawala Amani Karume. Yupo mtu katika wahadhiri, simtaji jina kwa sababu wasipendi kumshambulia mtu, na napenda kulinda haiba na heshima ya mtu. Sipendi ni kumtaja fulani fulani fulani, lakini kila unapomsikiliza katika kuzungumza kwake ni kushambulia watu. Mara kamshambulia Sheikh Chizenga, akatoka hapo kamshambulia Sheikh wa mkoa, akitoka hapo mara kamshambulia kamtaja huyu, akimaliza huyu kamtaja. Yani yeye kazi yake ndio hiyo tu. Na ukija ukiangalia mwingine utaambia huyu kaslimu, lakini mwaka wa 20 na kaslimu na anajiita shekhe. Hata ukimwambia basi soma surati al-Fatiha kwa ufuatilie makhruji al-hurufi yake ikoje, mtihani mtupu. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa katika taati la na kuweza kustiri baadhi ya mambo. Madhaifu yapo, lakini tukiweza kustiriana sisi kwa sisi, basi Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa ni mwenye kustiri katika mambo yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa channel ya Ustadh Shafii Online TV, leo tupo tena maeneo haya ya Vingunguti, tunakutana na muadhiri mkubwa nguri maarufu aliyeshawishi watu wengi kuingia katika kazi ya dawa na aliyesilimisha mamia ya watu kuingia katika Uislamu. Si mwingine, namzungumzia Ali Muhammad Shatri maarufu Ali Kadogoo. Kwa nini aliitwa Kadogoo? Atatupa sababu na nini kilimfanya aingie katika kazi ya dawa. Unapotaja wahadhiri vijana ambao wakongwe katika kazi ya dawa, huwezi kumwacha Ali Muhammad Shatri Ali Kadogoo. Atatuambia ilikuwaje mpaka akaingia katika kazi ya dawa na mwaka gani alianza kuingia katika kazi ya dawa na sasa hivi nini anafanya katika kazi ya dawa. Karibu sana, tupo nyumbani kwake, tumemtembelea Ali Muhammad Shatri. Wale watu ambao wa zamani sana wanamjua, kipindi hiko yuko mdogo sana, lakini sasa hivi ameshakuwa anaendelea na harakati za Uislamu. Karibu tumsikilize, atupe historia yake kwa ufupi, aliingiaje katika kazi ya dawa na nini majukumu mazito katika kazi ya dawa. Karibu Sheikh Ali Muhammad Shatri.
Inshallah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza namshukuru Allah na kumtakia ziada ya rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba zake kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na akatuingize peponi kwa rehema zake. Mimi naitwa Ali Muhammad Saidi, natokea katika ukoo wa Masunda, kwa asili yangu nikiwa natokea katika kisiwa cha Mafia, na mama yangu ni Mzaramu wa Manerumango katika kijiji kimoja kinaitwa Palaka. Ni mzaliwa wa miaka takriban 40 na kitu iliyopita katika jiji la Dar es Salaam katika hospitali ya Mwananyamala. Lakini sehemu yangu ya kwanza kabisa ya makazi ilikuwa tumeanza kukaa Magomeni Mapipa, mtaa wa Dosi, nyumba namba 10. Na nilianza kusoma Almadrasatu Alyusufia Alqadiria ya Magomeni Mapipa, mtaa Tosheka. Baadaye tukaja tukahamia hapa Vingunguti, ilikuwa ni mwaka 1991. Na katika miaka ya 91 wakati tunasoma shuleni, shule ya msingi Vingunguti, nakumbuka kulikuwa kuna somo la dini na mwalimu aliyekuwa anakuja kutufundisha dini, kuna mwalimu mmoja anaitwa Ustadh Hashim Mbonde. Na kwa bahati nzuri nilikuwepo mimi, alikuwepo na mwenzangu mmoja maarufu anaitwa Ustadh Saidi Juma Kinyogoli. Tulikuwa tunasoma darasa moja na tulikuwa tunakaa dawati moja. Sasa nakumbuka ilikuwa ni kama miaka ya 92, 93 hivi. Mwalimu Mbonde wakati anakuja kutoa darasa kufundisha dini, kipindiko kulikuwa kunakuja kufanyika mihadhara mikubwa tu katika Vingunguti. Kipindiko Vingunguti ilikuwa ni kama shamba fulani vile, palikuwa bado hapajachangamka kihivyo, lami hakuna, palikuwa hivyo yani. Hasa wakati wanafanya ile mihadhara palikuwa watu wengi sana wanaingia katika Uislamu. Mwalimu Mbonde akawa anafundisha, mwalimu wa dini. Sasa tukapenda sana zile discussion comparative of religion, inaposoma Biblia, inaposoma Qur'ani, kitu kama hicho. Akasema kwamba mimi nafungua darasa, katika kufungua darasa huku nahitaji nipate wanafunzi ambao baadaye watakuja kuwa wahubiri. Kweli Tulikwenda, ilikuwa Matofalini pale Vingunguti, tukakuta ana darasa. Kumbe alianza siku nyingi, alikuwa na watu. Mimi na Saidi Juma Kinyogoli na baadhi ya wanafunzi wenzangu tulikuwa kama 10 hivi kutoka shule ya msingi. Tukawa ni vijana wageni kabisa, ndo tumeingia tunaanza kufundishwa Biblia pamoja na Qur'ani kwa mara ya kwanza. Tulikuta wazee pale, watu wazima hivi, na vijana vijana wengine ambao wametuzidi sisi umri. Kwa hiyo tulipofika pale tukawa tunahifadhishwa Biblia kama inavyohifadhishwa Qur'ani. Yaani usomi andiko tu kwamba umehifadhi namba, usome mpaka maneno yake vile jinsi yalivyo. Nakumbuka andiko langu la kwanza lilikuwa ni Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukimaliza hili ndio unaingia ingine. Na mada tuliofundishwa ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa kalimati tauhidi, yani kumpokesha Mwenyezi Mungu kupitia Taurati, Zaburi, Injili pamoja na Qur'ani. Sasa sisi tulianza kama beginner, chini kabisa, tukiwa tunaanza kutoa zile mada, wale wakubwa wetu wanatusimamia, siku nyingine mwalimu hayupo, lakini wale tayari wamesha improve, wengine wanatufundisha. Sasa kilichokuja kuliua lile darasa kutoka wanafunzi zaidi ya 20 tuliokuja kupatikana, nilipatikana mimi, alikuja kupatikana Saidi Juma Kinyogoli, alikuja kupatikana mtu mmoja anaitwa Ali Mangulila ambaye ni msomaji. Ndio tuliokuja kupatikana katika watu karibia 20. Ni nini? Baada ya kuwa tunasoma namna hii, tunafuta, sisi tuko vijana. Kwa hiyo thinking capacity yetu ni kubwa sana, tukawa na uwezo wa kuhifadhi vitu vingi sana. Matokeo yake ikaja ikabadilika. Wale watu wazima ambao sisi tulikuwa tunakwenda tunasoma kwao na kuhifadhi kwao, sisi tukawapita. Baada ya kuwapita sasa, wao inabidi watoke kule sasa, alafu wao waje wafute kwetu, yani sisi ndo tunawasikiliza wao. Sasa akaona hao tena mambo ya kijinga, yani sisi tena watu wazima tuanze tena kusoma kwa vitoto hivi wakati tumevipokea wenyewe. Watu wakaanza kukatakata miguu pale, pakasambaratika. Sasa baada ya kuwa tumehitimu katika krimu ya watu wa kwanza, tulikuwa kama watu 7 hivi, kabla hatujaendelea na harakati, ikabidi uandaliwe muhadhara Vingunguti shule ya msingi pale, kwamba tunataka kuangalia baada ya kufanya masomo takriban miezi 6, sasa improvement yenu imekwenda vipi? Kwa hiyo ukaandaliwa muhadhara mkubwa sana, kila mtu akapewa mada yake kwenda kusimama katika hadhara. Ndio kwa mara ya kwanza mimi nakuja kusimama, ilikuwa ni mwaka 93 katika muhadhara katika uwanja wa Msikate Tamaa shule ya msingi Vingunguti. Sasa mbaya zaidi ni mgeni mbele za watu, siwezi kusimama katika hadhara za watu. Alafu spika zilizokuwa zimefungwa spika nyingi sana, mnara ilikuwa miwili, spika huku tano, spika huku tano, alafu zimeweka zaidi ya mita 50. Unatoa salamu, alafu baada ya kuongea ndo sauti unaanza kuisikia kule inaanza kujibishana. Yaani wewe mwenyewe pale ukiongea, pata picha. Kwanza mgeni, hujawahi kusimama mbele za watu, alafu sauti unavyozungumza unapishana nayo. Yaani huku unavyozungumza kule ndo inatoka. Mnapishana namna hii. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kutetemeka, baadhi ya points nikawa nimezisahau, nimeziacha, lakini msingi wa mada nilizungumza, uharamu wa nyimbo na vinada. Nilipewa aya 4 tu nikazisimamia hizi. Baada ya hapo ndio safari yetu ya kufanya kazi ya dawa ikawa ni yenye kuanza kuzunguka mikoani, nje ya nchi, na hatimaye kuingia katika kundi la Khidma Dawat Islamia likiwa linaongozwa na marehemu Sheikh Magezi Shaban Maranda. Tulikuwa na marehemu Sheikh Omar Mlibwa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tulikuwa na marehemu Imani Petro, tulikuwa na marehemu Twaha ambaye tunaye, Mwenyezi Mungu awarehemu wa watu, tumefanya nao kazi ya dawa. Tulikuwa na kina marehemu Mkagile walikuja baadaye, tulikuwa na marehemu Yusuf Maganga samaki mkubwa, tulikuwa na marehemu Sheikh Abubakar Mwaipopo, namzungumzia Mwaipopo yule Mwaipopo mwenyewe kabisa alikuwa kiongozi wa makanisa. Tulikuwa na wahadhiri wengi kina Dr. Sule tulikuwa nao kipindi hiko. Mimi na Said Juma Kinyogoli ndio tulikuwa vijana wadogo sana katika wakati huo. Kwa hiyo tukafanya kazi ya dawa, tukazunguka walilahi alhamdu mpaka hivi leo ambavyo tupo tukiwa bado tunaendelea na dawa, japokuwa tumeingia katika nyanja vile vile ya kisiasa, lakini hizi ni miongoni tu katika njia za kuweza kupita katika maisha, lakini pia kuweza kusimamia baadhi ya vitu katika jamii. Na wala sioni kwamba kwa nafsi yangu sijilaumu, na wala sioni kwamba ni kosa katika hili, kwa sababu wapo mashehe ambao wanajinasibisha nao pia katika ushehe wana vyama vyao, na mimi pia ni chama, na chama changu, na mimi niseme wazi tu ili Sheikh Shafi naye ajue katika online TV kwamba yani mimi Chadema na ni mwenyekiti wa kanda hii ya Pwani Chadema, lakini bado naendelea na dawa, na hivi ninavyozungumza Ijumaa hii inshallah nitakuwa na hutuba katika msikiti mkubwa wa Sinza Palestina pale. Kwa hiyo watakaopata wasa waje wasikilize hutuba Kipindi cha hutuba tutaendelea na hutuba zetu, kipindi cha dini tutaendelea na dini zetu, na ukifika muda wa siasa tutakuwa na wenye kufanya siasa. Hii ndio historia yangu kwa ufupi, Ustadh Shafi Shomari Pango, inshallah.
Nashukuru tumeipata na nadhani watu wa Ustadh Shafii Online TV watakuwa wameielewa. Na kuhusiana na vyama, kila mtu ana chama chake na kila mtu ana siri yake, ila dini ndio tunatakiwa tuifanyie kazi.
Naam. Naam.
Siasa ni mtendo tu wa duniani kwa kila mtu kutafuta mahala ambapo anapoona sahihi kwake katika kuiongoza nchi. Kwa hiyo tutenganishe baina ya dini na siasa.
Hakika.
Mungu hatutuuliza siasa, atatuuliza dini. Kwa hiyo kila mimi mwenyewe nina chama changu, ila sitaji.
Yes.
Ikifika wakati wa siasa nitasema sera za mtu gani naziona nzuri ili niingie. Kama Kafu, Chadema, CCM, wakati wa siasa nitasema.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi wakati wa dini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tuache huu balamaki kwamba sisi hatuhusiki na siasa, tutaongozwa na tusiowataka.
Kabisa.
Lazima tutumbukie ili na sisi tuongozwe na viongozi ambao wanatutakia kheri. Huko tumepita.
Ni kweli. Ni kweli.
Je, changamoto gani katika misukosuko gani katika kutangaza dini ambayo unawahi kuikumbuka katika hii kutangaza dini yako, labda kuwekwa ndani, misuko ipi unaikumbuka?
Ndugu yangu Sheikh Shafi, mimi katika maisha yangu sijawahi kupelekwa hata kituo cha polisi hata mara hii moja kwa shtaka lolote la kawaida. Lakini kwa kazi ya dawa mimi nishakaa jela zaidi ya mara tatu. Nakumbuka mara ya kwanza tuliwahi kukamatwa Mwanza, nikawahi kukamatwa Pemba, kote huko nimekwenda kukaa jela. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kumtangaza Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kazi ambayo yenye misukosuko. Nakumbuka wakati tunakamatwa Pemba, unajua Zanzibar ilikuwa imeharibika sana katika masuala mazima ya kisiasa. Kwa hiyo ulikuwa ukienda ukitoa dawa ya kukemea jambo, kuna upande unakaa upande wako, yaani unaona haya mawaidha ya kikafu haya, haya mawaidha ya CCM. Yaani iligawika hivyo. Ukikemea ovu lolote pale unaona haya ni mawaidha ya kafu haya. Ukisifia jamaa haya mawaidha ya CCM. Sasa sisi hatukuwa tunajua kipindi hicho. Tukaingia tukapiga vitu pale, tukakemea baadhi ya mambo, jamii inavyoharibika, kukaribisha utalii, watu kwenda uchi. Kaona hawa wanaita mawaidha yale ambayo wanaozungumza watu wa kafu si kipindi hicho. Basi tukaja tukachukuliwa sisi, na tulikuja kuchukuliwa, tulikuwa tumekaa sehemu moja, kuna nyumba moja panaitwa Chachani. Tumekaa pale, tukaja tukazungukwa. Unajua kwa kawaida kila tutapomaliza swala alfajiri hivi tunakimbia. Tumeweza kuswali tunazunguka tunakimbia. Alikuwepo mimi, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Karama Saleh Tamimi, alafu alikuwepo na mtu mmoja anaitwa Salum Maradhia yule wa Zanzibar. Ndio tulikuwa watu watatu. Kipindi hiko tuko vijana tu mabarobaro. Basi tulipomaliza dawa ile, tumekaa, tumetoka kukimbia, tumerudi tunaoga baada ya alfajiri, tulale kidogo tena. Tukakuta tunagongewa mlango. Baada ya kugongewa mlango hivyo tunatoka tunakuta askari. Kipindi hiko Pemba nzima ile ishachafuka, kwa maana ya kwamba kujua kuna maustadhi wametoka Zanzibar wanafanya mihadhara nini, wametoka Dar es Salaam. Basi wale watu walikuwa wameamka alfajiri pale, walipotuona gari zilikuja mbili, kuna gari iko moja kule alafu kuna nyingine imekaa huku nyuma kama daladala. Sasa wakati tunaingia kwenye gari wakajua, kwa sababu walikuwa askari pale wamevaa kiraia, wakajua mashehe wenzao wamekuja kuwafuata, wanaenda kuwapa chai. Kumbe ndo tunaondoka hivyo. Tukaondoka zetu moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Kufika tukawekwa sehemu tofauti tofauti. Shafi nani yule Karama kaekwa kivyake, Maridhia kivyake na mimi kivyangu.
Karama.
Tunaanza kuhojiwa, tumetoka wapi, tumekuja kufanya nini, maneno haya tumetoa, tumetumwa na nani, mfano wa hivyo. Sasa wakati tunazungumza hivi, sijui nani bwana akawa ametoa taarifa kwa Waislamu kwamba bwana kipindi hiko kumbuka ilikuwa imepita tarehe 27 ya mwezi wa pili, kipindi ambacho watu wengi sana zaidi ya watu 27 nakumbuka walikuwa wamepigwa risasi kwa sababu ya maandamano ya kisiasa ya kafu.
Kipindi cha Mkapa.
Yes, ilikuwa ni kipindi hiko, na kule ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anatawala Amani Karume. Basi inafika dhuhuri, misikiti yote ikatoa taarifa kwamba wale mashehe waliokuwa wanazungumza wamekamatwa. Sisi tumekaa tunaendelea kuhojiwa, kila mtu na chumba chake. Ghafla tunasikia takbira. Waislamu wa Pemba waliambizana misikiti yote ya pale Chake Chake kwamba jamani, ikiwa watu wamekufa kwenye siasa, wenzetu wamejitolea muhanga kwenye siasa, hawa wamekuja kwenye dini. Kwa hiyo na sisi midhali wamekamatwa kwenye dini, ikiwa watu wamejitolea kwenye siasa, sisi tuende tukafe kwenye dini. Wallahi wale Waislamu walishikana hivi, kila Muislamu kamshika mwenzake hivi, wanasema pale tutakwenda Basi wakawa wanaondoka huku wanapiga takbira, huku wanapiga takbira, wanakuja. Sisi tuko juu tunasikia tu takbira, Allahu akbar, takbira, Allah. Pakatokea bonge la taharuki pale, ikabidi tukusanywe pamoja sasa na watu kuanza kuchukua silaha, wanakumbukia yale yaliyotokea nyuma kwamba sasa yametokea. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti namna hii, tunasikia zile takbira zinakuja, basi ikafikia pahala kwamba kuna ufahari fulani unaosikia kwamba kuna watu kumbe wanakuja Waislamu wa Pemba.
Ni mtu aina fulani unajiona.
Yani Waislamu wa Pemba bwana, acha ile Mwenyezi Mungu aliyosema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Wale watu wa Pemba wanaume. Basi ikafikia pahala kwamba wale mabwana wakawa wanakuja, askari wakachukua silaha. Kipindi hiko hata walipokusanya hawajulikani. Sasa wakati wanakuja, yule OCD wa pale akasema, sasa watu wanapokuja wakivamia kituo itakuwa ni hatari, watulizeni. Kila wanapowatuliza wale mabwana wanasogea. Ikabidi watuambie sisi kwamba bwana, waambieni wa Waislamu watulie, kwamba nyie mko salama, sisi hatujawakamata kwa ubaya, tumekuja kuwahoji tu. Pakafunguliwa dirisha pale. Mimi sasa ndo kidogo ile ilikuwa ni kama mara yangu ya tatu kukamatwa, nina uzoefu. Wenzangu kidogo kipindi hiko Sheikh Maridhia huyu na wewe walikuwa wanatetemeka wale, kuna maneno mengine tutakuja kuongea siku nyingine.
Ndo mara kwanza.
Basi mimi nikatoka dirishani pale nikawapigia takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Kaambia Waislamu msiwe na wasiwasi, sisi ndugu zenu tuko hapa tunaojiwa, tuko salama. Sisi tunatoa mashaka wale waandamanaji. Wallahi kuna kidume
Hamjui nyinyi mtapatwa na nini, lakini mnaweka kwanza hiyo.
tunawatuliza. Sasa kuna kidume kimoja cha kipewa sasa, msituambie mko salama wakati mko huko. Ingekuwa nyie mko salama mngekuwa nasi huko, midhali mko huko nyie hakuna usalama tena. Kwa hiyo hapa sisi aidha nyie au sie sote tuwe pamoja. Usia sasa ni watu wote hivi hamwezi kuingia kwenye chumba, kwenye mahakama huko, kwenye polisi huku, jichagueni watu wachache. Wakatolewa watu watatu. Mmoja nakumbuka kuna Sheikh Ali Saidi wa pale Chake Chake, mwingine maskini simkumbuki, walikuwa watu wawili hivi, jumla walikuwa watatu. Wakaja wale wengine wakaambia rejeni msikitini tusubirie mpaka wakati wa adhuhuri au wakati wa alasiri ndio mtakuja. Wakasema sisi tunaondoka, tunabaki msikitini, ikifika alasiri au mabwana hawajatoka mtakuja kutuua hapo. Basi kaja pale wakatuchukua, twende tukachunguze katika sehemu ambayo mmefikia. Basi tuondoka tukaenda moja kwa moja kapekua pekua pale tulipokuwa tunakaa katika ile nyumba pale nani Machomane, wakaenda katizama, hamna walichokuta. Tukarudi tena kituo cha polisi pale, wakatupa dhamana, njooni kesho. Tukaenda siku ya pili yake, wakatuambia njooni tena kesho yake. Kwa hiyo watu wakaona ile jambo limekwisha. Siku ya tatu ile tunakwenda, ghafla bwana akatupeleka mahakamani. Walipotupeleka mahakamani wakatufungulia kesi ya uchochezi, kusema kwamba sio Waislamu tumesema makafiri. Alafu kuna neno kidogo lilisema pale katika mazungumzo yetu, kama vile tuligusia kidogo kusema Yesu sio Mungu. Alafu mwisho wa siku akasema kwa kusema hivi kumepelekea kutaka kuvunja imani ya watu wengine. Kesi yetu ikapigwa siku 14, na katika siku 14 hizo dhamana iko wazi, lakini dhamana zipatikane hati sita za nyumba, kwa maana kila mmoja adhaminiwe na hati mbili mbili, hati sita na shilingi 200,000 cash za kuweka kama bondi mahakamani, ndio sisi tutakuja kupata dhamana. Hasa hili jambo lilikuwa la ghafla sana, watu wa pale walikuwa hawajajiandaa. Kwa hiyo kwa kitendo cha watu kutojiandaa, sisi moja kwa moja ikabidi twende gerezani. Tukawa tumechukuliwa kwenye defender tunapelekwa gerezani. Maaskari tulikuwa nao ambao wanatupeleka pale gerezani, wengi wao walikuwa ni maaskari wa bara kutoka huku kwetu sisi. Wale wa kule kidogo walikuwa kama vile na huruma, kama vile wana huzuni fulani hivi. Yaani unaona kabisa kuna ile haiba fulani ya huruma huruma ya Kiislamu. Lakini kuna wao wengine ndugu yangu, wao maneno waliokuwa wanatupa Mungu mwenyewe anajua. Mpaka nikaa najiuliza, ina maana huku kuna gereza tofauti. Bahati nzuri sasa tulikuwa mle ndani tumepanda na mfungwa mmoja, alikuwa ni mfungwa lakini alikuja mahakamani kwenye kesi yake nyingine. Anawaambia wale watu, anamwambia wale kwamba mnaona tumewaletea wachumba, yaani sisi mashehe ndio wachumba. Kwa hiyo kama huyu hapa mweupe Mwarabu yule Sheikh Karama.
Karama.
Na huyu hapa naye mweupe vile vile mie, na huyu hapa mtoto mweusi. Hawa watoto leo lazima muhangaike nao leo. Askari anasema maneno haya. Sasa wenzangu pale waliposikia hivyo, unajua sio jambo la maskhara ile, unaona kabisa sura zimesawijika.
Imebadilika.
Tunafika baada ya kuingia gerezani pale, wale askari wanatoa taarifa, anawaambia jamani, hawa msione hivyo, hawa wameingia ni wavuta sigara wazuri sana hawa, na niliona wanakwenda chooni, inawezekana wamejipaki, muangalie vizuri. Yaani unajua kuna watu wanakwenda gerezani, pakti ya sigara ile inafyongwa vizuri ile, alafu inafungwa kamba, inatiwa sabuni, alafu mtu anaiload katika sehemu yake ya siri, yes, ya nyuma, alafu kinabakia kinyuzi.
Ya nyuma.
Kwa hiyo akishaingia gerezani akipita salama, anasema anakwenda kuzaa, anachutama, anajiingiza kidole, anaitoa ile pakti ya sigara, alafu anatengeneza, wanauza.
Anaivuta.
Kwa hiyo wale askari wakawaambia na sie pia tumefanya hivyo.
Mmefanya hivyo.
Basi mmoja katika maaskari pale kutoka bara alikwenda kutuchongea kwamba hawa mabwana wanapoingia mgerezani basi hawa ni wavuta sigara na wasiwasi nao kwamba inawezekana wakawa wameficha sigara, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, gerezani kuna kawaida ya watu huwa wanachukua sigara, pakti ya sigara ile inakunjwa vizuri, inapakwa sabuni, alafu mtu anaingiza katika sehemu yake ya siri ya nyuma akiwa anaifunga na kamba. Alafu akishafika kule wenyewe wanasema anaenda kuzaa, anakwenda chooni, anaivuta, alafu sigara ile inakuwa inapachuliwa, inatengenezwa kwa makaratasi, inauzwa kwa mtu kuvuta pafu mbili tatu, basi inauzwa shilingi 100. Kwa hiyo biashara hiyo ikawepo. Kwa hiyo yule bwana akasema, hawa mashehe bwana, hawa bwana wanavuta sigara na ninahisi kwamba wameficha sigara. Lengo na makusudio ni kwamba tutakapofika pale, maana yake ni kwamba sisi tuvuliwe nguo, baada ya kuvuliwa nguo tuingizwe vidole vyetu sehemu za siri kuonekana kwamba tumeficha sigara au hatujaficha sigara. Kwa bahati nzuri, nusura ya Mwenyezi Mungu ikaanza kutokea pale gerezani wakati tunaingia mlangoni, wakasachiwa wale wengine wote, kisha tukaja sisi. Tulipoingia sisi, BBC ilikuwa imetangaza yale maandamano ya watu wa Pemba ambao walivamia kituo cha polisi katika wakati ule. Kwa hiyo tukakuta tayari umaarufu upo mle ndani. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwamba mle ndani wamesikiaje wakati mle ni gerezani? Gerezani kuna redio, yani kuna redio inakuwa kama vile redio ya taifa inawekwa mle ndani, watu wote mnasikiliza vipindi vinavyoendelea. Ikifika saa 9, saa 10 namna hii, ile redio inakuwa inazimwa, mle ndani panakuwa kimya, kwa sababu kuingia ndani ni saa 9, 9:30, mpaka ikifika saa 10 basi watu wote mnakuwa tayari mshafungiwa katika sel zenu. Kuanzia 11, 12 ikifika ni watu wote kukaa kimya. Hapo ni kugesi tu, kuanza kuzungumza, mnaotea kwamba mkisikia mlio wa gari, maana kuna watu wanasema kuna maswali ya jela. Maswali ya jela yako kweli. Mnaweza mkawa mmekaa ndani mkasikia gari inapita huko, mnaulizana hiyo gari gari gani hiyo? Mmoja anajibu asema hiyo bwana, hiyo itakuwa Toyota hiyo. Mwingine naye wote hamjaiona ile gari, lakini mwingine anakuja anapinga, hapana, hiyo sio Toyota, hiyo Isuzu bwana. Basi mnazusha gumzo hapo, kila mmoja anatetea anachokijua yeye. Hayo ndo stori za jela. Na siku moja ya jela ni siku ndefu sana kuliko siku moja ya uraiani, kwa sababu ni sehemu ambayo mtu unakosa uhuru. Kwa hiyo tulipofika pale tukatoa zile charge sheet zetu zile, wakaachiwa pale, wakaangalia, miongoni mwao kusema wasiokuwa Waislamu ni makafiri. Askari magereza akaanza kusema kama si makafiri wasiokuwa Waislamu ni nani? Ukaambia wewe bwana, nao utakuja kuunganishwa na huko katika hii kesi kama unatuangalia hivyo. Sema hapana, matatizo. Na hapa mnasema Yesu, mmesema sio Mungu. Sasa ili nkosa nalo kusema Yesu si Mungu. Hapo mimi nasema mbona mimi hawanifungi? Kwa hiyo tukaanza kupata picha nzuri mle ndani ya nusura ya Mwenyezi Mungu baada ya kuanza kuingia katika gereza la Wete lile pale. Sasa baada ya hapo sasa yule bwana akaja akatuambia askari magereza waliokuwa zamu kwamba sura za uvutaji bange tunazijua na sura za matukio tunazijua. Nyinyi mashehe kaeni pale, tutawasachi kawaida. Basi tukasachiwa hivi kwa maana ya kupitishwa mikono tu hivi, hatukurushwa kichura chura wala hatukuvuliwa nguo, tukabaki ile aura. Tukaambiwa sheria zote za magereza huko ndani mtazipata ndani. Lakini wakati tunaingia kulikuwa kuna takriban wiki 2 au 3 mle ndani maji hayatoki, yani hakuna maji, hakuna kuoga zaidi ya maji labda ya kunywa tu. Kwa hiyo palikuwa na mtihani, lakini nusura ya Mwenyezi Mungu ya kwanza wakati sisi tunaingia, Allah alivyokupa kadiri, kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Mungu anajalia kila jambo katika kadari yake. Tulipoingia, jambo la kwanza Mpaka siku zote ambazo tumekaa mle ndani hatukupata kuwa na shida ya swala zima la maji. Yani ilikuwa ni historia kwa huko nyuma, lakini baada ya sisi kuingia maji yaliendelea kutoka, tena maji ya kutosha sana. Lakini kingine zaidi ni kwamba tukapewa sheria za mle ndani jinsi ya kukaa. Tukafuatwa na bwana mmoja Nyapara, nakumbuka huyu bwana, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, alikuwa anaitwa Sharifu. Alipokuja pale akatupa sheria za mle ndani. Sheria zake kidogo ndo hivyo kwamba kwanza kutokuwa na umbea, yani jela ili ukae salama, kwanza usiwe mbea, kusema sema mambo ya watu. Umeona watu wanavuta bange ukajitia wewe basi kimbelembele, kwa unaweza kunasihi nasihi, lakini sio unakwenda kutoa taarifa kwamba nimewakuta watu wanavuta bange. Bwana we, kitakachokupata utashangaa, kwa sababu nishashuhudia mle ndani tupokuwa tumekaa, kuna mtu mmoja alikuwa anaombea umbea mwingi, kila anachoona anakwenda anasema, basi kinachotokea wenzake wanapigwa. Miongoni katika masharti makubwa ya jela ni usafi, yani wanahitaji pawe pasafi sana. Sasa walivyomuona huyu mtu anatufatafata, wale wahuni wakaitana kama watano sita saba hivi, mmoja akaenda akajisaidia haja kubwa katika sehemu ya kuogea. Baada ya kujisaidia ile haja kubwa hakuiondoa. Sasa wakati wanapita wale maaskari magereza kuulizia usafi, wakakuta ile bonge la shonde kubwa kulikweli, rafiki yangu. Sasa wakauliza, huyu alofanya hivi ni nani? Akatokea mtu mmoja asema, nimemuona fulani, ambaye yule ana kawaida ya kuwachongea chongea. Yule bwana akakataa, sio kweli. E bwana, kuna ushahidi mwingine? Basi wakaja watu bwana, katika wale watu waliopangana vizuri, ukapatikana ushahidi wa kutosha kabisa kwamba yule bwana ndio amefanya, hali ya kuwa hajafanya. Akachezea fimbo zake vizuri sana kwa sababu ya umbea. Kwa hiyo jela nako mtihani, lakini sisi tumekwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tumepata heshima fulani, kwa sababu kujisaidia haja kubwa, umejisaidia kwenye haja kubwa, mwenzako kaka hapo mlango wazi anakutizama hivi, ni jambo la kawaida. Hebu pata picha, yaani unajisaidia haja kubwa, si ndogo, haja kubwa kwa aura, mwenzako kasimama hapo anakusubiria wewe utoke. Kama huwezi, una haya, maana yake hutopata muda wa kwenda kujisaidia. Hayo ndo maisha ya jela, lakini alhamdulillah kwa sababu ya dini na sisi tulikwenda kule kwa ushehe, Mwenyezi Mungu alitusaidia tukapata heshima. Sehemu ya jela inafikia pahala mpaka wafungwa wanakwenda kukuwekeni maji mashehe, haya ya kutawadha, haya ni maji ya kuoga. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kwamba kuna uwanja mmoja mle gerezani unaitwa uwanja wa Shaba. Ilikuwa tunakaa baada ya kuhesabiwa namba, kabla hatujaingia katika sel zetu zile, basi wanakaa pale askari magereza, wanakaa wafungwa, wanakaa maabusu, tunafanya dawa, akiwepo Sheikh Salum Ardhia, akiwepo Sheikh Karama Saleh Tamimi pamoja na mimi, tunatoa darasa pale tauhidi, tunawatia watu imani. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda sana, na tumeingia mle ndani tulikuta watu wengi hawasali, lakini baada ya kufanya kazi ya dawa, wallahi ilifikia pahala 99% ya gereza zima watu walikuwa wanaswali, na tulikuwa tunapiga makunuti, na kuna wengine walikuwa na kesi ngumu hawatoki, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa dua tulizokuwa tunazifanya, watu walikuwa wakienda mahakamani wanapata dhamana, kesi zao zingine zinakuwa zinafutwa. Basi ile kunuti, kuna wengine hawajui, mtu anakuja kwambia shekhe, basi msiache ile katika kuswalisha, sio angalia wanavyosema ile, sio mnasoma soma nini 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 nini, afu sisi tunaitikia amin, ile msiache ile amin, ndio wanavyotuambia wao vile, na tukawa tunafanya vile kunuti, na alhamdulillah Waislamu wa Pemba, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, walikuwa wakituletea vyakula vingi sana. Yaani asubuhi tulikuwa tunapata supu pale ya pweza, sijui supu ya samaki, mikate ya buffalo, zile hotpot wallahi ilikuwa zikipangwa, yani zinafika hata 20, kiasi kwamba cha kimo changu mimi. Sasa hii ni kawaida tunapokuwa kwenye jela, alafu kunakuwa na neema, kwa sababu sisi tuko watu watatu, tunakula kidogo, vingine tunagawa. Sasa kuna mateja mle ndani wenda wazimu wale, wengine wakawa wanasema mashehe, da, tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie humu mkae hata miezi 6, mkikaa miezi 6 huko mambo yatakuwa ya kheri kweli. Tukaona kweli hii dua, lakini sasa hii kidogo Mungu akikubali itakuwa mtihani. Lakini walikuwa wanaona raha vile walivyokuwa wakituhudumia. Basi siku moja wakati tunakwenda ile kwenda msalani, kuna bwana mmoja yuko juu katika kiriri pale ambaye ni mlinzi, anatazama gereza zima akiwa na silaha, akatuambia, mashehe, hii kazi mnayofanya ndio kazi walioifanya mitume, muendelee kufanya hii kazi. Mkikamatwa mkija huku mtakutana na sisi ndugu zenu, mambo ya kula kulala, wala msiwe na wasiwasi. Haya ni mambo ya manabii, mradi mpate kuwa hai tu, lakini hili ndio jambo mnalofanya, ndio majambo wanaofanya manabii. Lakini pia mmetusaidia, hata gereza sasa hivi limebadilika kidogo, kumekuwa na taadhima, uvutaji wa bangi kidogo umepungua, maji yametoka mashallah. Kwa hiyo muendelee na hii kazi. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kufanya kazi ya dawa mle ndani, tunawalingania watu.
Mpaka zikatimia takriban siku zisizopungua 14. Baada ya siku 14 tukaenda tena kwa ajili ya kwenda kesi yetu kutajwa. Tulipofika pale Waislamu wa Pemba zilikuwa zinahitajika hati 6 za nyumba. Tukakuta zimekuja zaidi ya hati 12. Kule wanasema waraka wa nyumba zaidi ya 12. Tukakuta Waislamu wa Pemba wametuwekea wakili. Zaidi ya yote tukakuta ile pesa ilikuwa inahitajika 600,000 imechangwa zaidi ya milioni 3, milioni 4. Wadhamini walikuwa wanahitajika 6, wamekuja zaidi ya wadhamini 20, wakawa wamekuja Waislamu wa Pemba. Hawatujui wala hawajui tunapokaa wapi, lakini wakariski hati zao za nyumba, wakariski mali zao, wakariski utu wao kwa sababu ya kutunusuru sisi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri Waislamu wa Pemba. Mashallah. Basi tukaja tukapewa dhamana pale, tukatoka, lakini dhamana yetu ya kwanza ilikuwa tumezuiwa, hakuna kutoka nje ya Pemba. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kufanya dawa katika Pemba ile bila ya kutoka. Kipindi ambacho tunafanya dawa, basi magari yanatoka sehemu mbalimbali kutufuata sehemu tofauti tofauti. Yani kulikuwa na amsha kubwa sana, watu wanatoka sijui mkoani huko, wanatoka Konde huko, wanatoka Chanja Mjawiri huko, wanatoka Wete, wanatoka sehemu mbalimbali, mafuso yale yamejaa na madaladala yao ya Pemba yale, wanakuja wanajaa katika darsa magharibi mpaka isha, dhuhuri kuelekea alasiri kidogo. Hivyo tukawa tumeuchangamsha mji wa Pemba mashallah katika masiku kadhaa, siku 14 zingine tukaenda siku 14 zingine, wakatufutia mashati yale ya kutokutoka, akaturuhusu tuje tuonane na familia zetu. Tukarudi kuja kuonana na familia zetu, na nakumbuka kipindi hiko Sheikh Salum Maridhia ilikuwa yeye bado hajaoa katika zama hizo. Mtu mwenye mke alikuwa ni Sheikh Karama peke yake. Sasa kutokana na misukosuko ile ya gerezani, siku moja nikamsikia anaropoka Sheikh Salum Maridhia, Mwenyezi Mungu akinijalia nikitoka hapa mimi naenda kuoa. Sasa hata sijui ilikuwa ina uhusiano nini baina ya kukaa jela mpaka yeye kuja kuwaza kuoa, lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya hofu ile ya kipindi kile. Lakini mashallah tulikaa vizuri, tukatoka, tukapewa nafasi, tukarudi kuja kuonana na familia zetu. Baada ya kurudi kuja kuonana na familia zetu, tukawa tumekwenda mara ya tatu, tumerudi mara ya nne, mara ya tano, serikali ikaona haina haja ya kuendelea na yale mashtaka. Kwa hiyo tukaja tukafutiwa kesi, tukawa tena tuko huru. Hii ni baadhi ya misukosuko ambayo tumekuja kuipata kwa kazi hii ya dawa. Kwa hiyo kazi ya dawa ni kazi nzuri sana, ni kazi ambayo kwa binafsi yangu naweza nikasema kwamba imenisafirisha Tanzania nzima. Hakuna pahala ambapo sijafika katika mkoa wa Tanzania, iwe bara iwe visiwani. Ni ndio ilionifanya mpaka nimeweza hapa nilipo kuweza kupata kijumba hiki, kuweza kupata usafiri. Ni kazi ya dawa tu hii ambayo tunaifanya. Mwenyezi Mungu anajalia katika neema zake, anatokea watu wanaona umuhimu wa kazi, wanasema shekhe, basi tutakufanyia jambo lako fulani, tutafanya jambo fulani. Ndio utaratibu unapokwenda. Kwa hiyo hii kazi sisi tumeisomea na tumeikalia darasani, tumeelimishwa, tumepigwa fimbo kwa kazi hii. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunaithamini kuliko kazi nyingine yote. Japokuwa hili naliweka wazi na narejea tena kusema kwamba nafanya siasa nikiwa ni kiongozi wa chama cha siasa cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikiwa ni makamu mwenyekiti wa kanda hii ya Pwani, lakini mpaka naingia kaburini, mpaka siku nitakayotoka roho yangu, pamoja na haya ambayo tunayafanya, lakini sintokuja kuiacha kazi hii ya dini, nitaendelea kuifanya ila antakuma saa, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa amehatimisha umri wangu. Ijapokuwa baadhi ya watu wanaweza kuingilia baadhi ya mambo, kutukana, kwa nini mashehe nyinyi mnakuwa katika siasa? Nafikiri ni kutokuwa na ufahamu tu, kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha vile vile, ambayo shekhe anaruhusiwa kuweza kufanya siasa na hata sio kwa shekhe anaruhusiwa kufanya siasa. Tatizo ni kwamba sisi upande wetu Waislamu tumejitenga sana, hususan katika masuala ya kisiasa. Sijui ni tatizo la kielimu, sijui ni tatizo la kisaikolojia. Lakini leo yupo padri au askofu, si vibaya kumtaja jina kwa sababu simtaji kwa ubaya. Kwa mfano mtu kama Askofu Gwajima, yule ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Yeye ni mwanasiasa na ni mbunge katika jimbo la Kawe. Lakini pia wapo mashehe wengine wamejinasibisha kabisa. Si vibaya kumtaja shekhe wangu Alhadi Musa, aliwahi kusema na akajielezea wazi kwamba yeye ni Chama cha Mapinduzi. Yes, ni uhuru wake ambao anaruhusiwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusoma kifungu cha 18. Ni uhuru wake kuchagua chama cha siasa, ni uhuru wake. Lakini mara nyingi sana ukiwa shekhe ustadhi hivi alafu ukawa chama cha siasa, kidogo inakuwa mtihani, na hususan chama chenyewe ukisema Chadema, basi propaganda Zimekuwa nyingi sana. Iko chama cha Wakristo, japokuwa chama cha Kiislamu sijakiona. Na mimi ikitokea kwamba kuna chama ambacho hiki ndio chama cha Waislamu, cha kisiasa cha Waislamu kikitokea, basi mimi nitaachana na Chadema nikatafuta iko chama cha Kiislamu. Lakini kimsingi hakuna chama cha kidini, vyama vyote ni vyama vya kidemokrasia, ni vyama vya kisiasa. Kwa hiyo tufanyeni katika masuala ya kisiasa, tuwafanye siasa zao, wawashawishi watu watakaoelewa wasikuelewa. Lakini mimi ni Muislamu, nimefanya kazi ya dawa na ninaendelea kufanya kazi ya dawa, na tumepitia katika misukosuko mingi sana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa zaidi ni kwamba nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi zaidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwathamini wahadhiri. Wamefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Na kuthibitisha hilo, angalia hata alipokuwepo marehemu Sheikh Imani Petro, Ustadh yule Mwenyezi Mungu amrehemu, amefanya kazi kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingiza watu katika dini ya Kiislamu, kuweza kuchukua familia yake ambayo ameikuta ambao sio Waislamu akawaingiza katika Uislamu. Ni hii kazi ya dawa. Ukinichukulia mimi binafsi, mimi mke wangu nimeoa katika familia ambayo si ya Kiislamu. Yaani hivi ninavyozungumza, baba mkwe wangu sio Muislamu, mama mkwe wangu sio Muislamu, shemeji zangu ambao ni upande wa wanaume watatu sio Waislamu. Nilichobahatika ni kuwapata watatu wanawake ambao Mwenyezi Mungu alijalia, baadhi yao walikuja kusoma hapa, wengine kwa jirani. Wote hawa tukaja tukawachukua tukawaingiza katika Uislamu, na alhamdulillah wameolewa katika ndoa za Kiislamu na sasa wapo katika Uislamu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwaunge mkono sana wahadhiri. Kazi hii ya dawa ni kazi ngumu sana, ni kazi ambayo inahitaji support. Ikiwa mtu ana uwezo wa kutoka nyumbani kwake miezi mitatu, akatoka miezi mitano, akatoka miezi sita. Kwa mfano mimi niliwahi kukaa katika ziara yangu ambayo nimewahi kukaa kwa muda mrefu sana kuliko pahala popote, nakumbuka ni ziara zangu mbili. Kwanza ilikuwa ni mwaka 99, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 99. Niliondoka hapa Dar es Salaam kwenda kufanya kazi ya dawa katika mkoa wa Mwanza. Nilikaa takriban mwaka mmoja kamili, kwa sababu nakumbuka tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2000 ndio mimi nikarudi Dar es Salaam. Na kwa bahati mbaya sana kipindi hiko mawasiliano ya simu za mkononi ndio yalikuwa yanaanza anza, lakini walikuwa wanaweza kuweza kuyapata wale watu kidogo wenye fedha sana, si sana yani. Kuwasiliana ni kwa barua au simu tena kwa jirani. Nikakaa mwaka mmoja, nilimwacha mama yangu ni mzima kabisa, lakini kipindi ambacho narudi ndio namkuta mama yangu yuko katika hali mbaya sana. Sikukaa naye zaidi ya miezi mitatu, miezi minne, mama yangu akawa ni mwenye kufariki. Lakini katika miongoni mwa mambo makubwa kabisa alioniambia ni kwamba lau kama ungekuwa unafanya biashara katika kwenda huko alafu umeacha kurudi, au ungekuwa umekwenda kufanya chochote alafu hukurudi kwa kipindi hiki ambacho mimi naugua, nisingekuwa nimekuridhia. Lakini midhali ni kwamba umekwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, basi nakuombea Mwenyezi Mungu akufishe katika kazi hiyo, nitakuwa nimekuridhia hapa duniani na akhera. Yani fanya yote utakayofanya, lakini kazi ya kuwalingania watu usiiache mpaka pale ambapo roho yako itatoka. Kwa hiyo kazi hizi tumefanya sana, tumefanya na tunaendelea kufanya. Kikubwa zaidi ambacho tunachoomba ni kwamba Waislamu mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kazi ambazo zina mitihani ndani yake, na kikubwa zaidi katika mitihani mikubwa ambayo tunaipata, unajua wahadhiri ni watu madhaifu, wahadhiri ni watu maskini sana, watu maskini sana, lakini watu huwa hawafikirii ule uzito wa kazi ya dawa ambayo wahadhiri wanakumbana nao na muda ambao wanautumia katika kufanya kazi ya dawa. Mtu anafikiria kwamba kaombwa sadaka ya shilingi 10,000 au 5,000 kumsaidia muhadhiri, basi kwake hii inakuwa ina masimbulizi, anahisi kwamba kama vile huyu mtu ndo inamfanya mtu aweze kujenga, aweze kula. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukimwona muhadhiri amepita katika msikiti, akawa katika hadhara zao, wakaomba nguvu, maana yake ile nguvu ni ya kuwafanya waweze kuishi katika eneo husika na kutoka eneo moja na kwenda katika eneo lingine, labda na kiasi kidogo kitakachopatikana ni kutuma katika familia zao. Lakini jaribu kuchukua viatu vya muhadhiri vivae wewe, kwamba sasa mimi naacha kazi yangu ya kwenda kulingania, naacha kazi zangu zote, naacha biashara zangu zote nyumbani, hebu na mimi ngoja niende katika kulingania, alafu uone uzito ambao utakaopatia. Alafu wewe tu tunafanya mpango wa kukupa kila siku 20,000 tu au 30,000 kwa siku, alafu ukae mwezi mzima uone pakulala, uone kuhudumia familia, Uone wewe mwenyewe jinsi utakavyokuona kula. Ni kitu ambacho kwa kweli Mungu tu mwenyewe ndo anatia baraka zake katika kazi yake, ndio haya mambo yanakuwa yanaendelea. Lakini tuseme kwamba tunahitaji support yenu, ikiwa ya dua, kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili atupe taufiki. Mapungufu yapo, hayakosekani katika mapungufu, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Yapo baadhi ya mambo ambayo baadhi ya wahadhiri kama binadamu wanaweza kawa wameteleza, ni binadamu, kwa sababu hakuna aliyekamilika katika hapo. Kikubwa zaidi sasa, isije kawa mtu mmoja akafanya makosa basi ikaonekana ndio wahadhiri wote wako namna hiyo. Hapana, binadamu hauendi hivyo. Hata wanawake zetu ambao tunao wake zetu wanatukosea, lakini huwezi kuwahukumu wanawake wote kwa sababu ya kosa la mke wako, haiwezekani. Si kwamba wote wako hivyo. Kwa hiyo wapo watu kibinadamu wanakosea katika makosa ya kibinadamu, wapo wahadhiri wengine ni kuzungumzia watu tu. Yupo mtu katika wahadhiri, simtaji jina kwa sababu wasipendi kumshambulia mtu, na napenda kulinda haiba na heshima ya mtu, sipendi ni kumtaja fulani fulani fulani, lakini kila unapomsikiliza katika kuzungumza kwake ni kushambulia watu. Mara kamshambulia Sheikh Chizenga, akatoka hapo kamshambulia Sheikh wa mkoa, akitoka hapo mara kamshambulia kamtaja huyu, akimaliza huyu kamtaja. Yani yeye kazi yake ndio hiyo tu. Na ukija ukiangalia mwingine utaambia huyu kaslimu, lakini mwaka wa 20 na kaslimu na anajiita shekhe. Hata ukimwambia basi soma suratul Fatiha kwa ufuatilie makhrujul hurufi yake ikoje, mtihani mtupu. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa katika taati la na kuweza kustiri baadhi ya mambo. Madhaifu yapo, lakini tukiweza kustiriana sisi kwa sisi, basi Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa ni mwenye kustiri katika mambo yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu athubutishe katika nafsi zetu, tuyatafakari, kuyazingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Kubwa zaidi, napenda kuwasisitiza wahadhiri wenzangu, tuendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu tukitaraji kuweza kupata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuwepo katika taati la na tukimbie maasi la. Na kubwa zaidi, Waislamu muweze kutuombea dua, lakini pale ambapo wahadhiri watakuwa wanahitaji support, basi muweze kuwapa support ili waweze kuifanya kazi yao katika hali ya amani na salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwambia Qur'ani imeshuka mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Mungu aliweka juzuu 30, akaweka sura 114, kwa sababu sura 114 kila sura ikawakilisha bismillah moja. Kwa kuwa sura zipo 114, automatically bismillah nazo zitakuwa 114. Lakini surati Tauba mbona haina bismillah? Lakini Mungu alishajua kuna watu wataoji zitatimiaje bismillah 114 katika surati Namli. Mungu akaweka bismillah mbili, moja inaanza mwanzo wa sura na moja ipo katika aya 30. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis, barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir